Licha kuwa mmepoteza.
Tushapoa.
Tuambie mechi kwako ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri.
Mmeruhusu magoli mawili. Shida ilikuwa nini?
Shida kulikuwa hamna. Shida kulikuwa hamna, tumecheza mechi vizuri. Imetokea tumeruhusu magoli mawili hayo. Tumeona tumekosea. Sasa tutajipanga, tutarudi tukiwa vizuri.
Mechi tano peke yake mmeshinda mechi moja pekee kwenye mechi tano. Inawaumiza hii?
Ya, inatuumiza. Maana ligi ni marathon. Unavyocheza mechi hairudi. Unavyopoteza mechi hairudi. Kwa siku zinazidi kwenda, nadhani inatuumiza.
Kuna utofauti kwa kiwango gani kutokea kwenye championship kuja huku kwenye ligi kuu? Unaona kama ku catch up imekuwa ngumu?
Utofauti upo. Ndio maana hii ni championship, hii ni Premier League. Tofauti upo.
Malengo sasa yamekaje kaje katika kujipambanua kuweza kusalia lakini pia kufanya vizuri,
Ya, malengo tuliyojiwekea ni timu kuibakisha ligi kuu.
na mikakati ikoje?
Kati ipo vizuri, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, walimu wameona tumekosea wapi, nadhani watarekebisha, tutarudi tukiwa vizuri.
Goli gani limekuuma sana leo kati ya mawili?
Yote.
Kwa nini unasema yote?
Yote.
Hamna ambalo unaweza kusema safu yako ya ulinzi ilikuangusha ndio maana ikatokea?
No, yote. Tumefungwa kama timu. Tumefungwa kama timu. Yote kwa sababu tumefungwa, yote yameniumiza.
Mchezaji gani ambaye mlikuwa mnamchunga zaidi kulingana na mnavyomfahamu mlivyoingia huko kwenye mchezo?
No, hamna mchezaji ambaye tulikuwa tunamchunga sana wala nini. Wachezaji wote, yaani akishaitwa mpinzani. Mpinzani tayari mpinzani. Mchezaji yote aliyekuwepo ndani ya uwanja tulikuwa na umakini naye.
Nikupongeze sana kwa performance nzuri licha ya kuwa mmepoteza.
Asante sana.